Naam, karibu tena mtazamaji. Mwakilishi wodi ya Githurai 44 Mwangi Waithira amejiuzulu kwa kile anasema ni kukosa pesa za kuendeleza maendeleo kwa wakazi wa wodi yake. Waithira aliwasilisha barua ya kujiuzulu leo jana, kumradhi. Pia ameonekana kutaja kusukumwa na kudorora kwa uhusiano wake na uongozi wa kaunti ya Nairobi. Mwakilishi huyu sasa akiingia kwenye kumbukumbu kuwa watatu kujiuzulu chini ya katiba ya sasa, kama anavyoripoti Ben Kirui.
Kwa mwendo wa aste aste anateremka kutoka afisi za kaunti ya Nairobi baada ya kuwasilisha barua ya kujiuzulu kama mwakilishi wa wodi ya Githurai 44. Hatua zake za taratibu anapoondoka kuthibitisha iwapo spika alipokea barua yake. Mwakilishi wodi Dionysius Mwangi Waithira anasema amechoshwa na kutotimizwa kwa ahadi za kukamilisha miradi ya maendeleo Githurai.
Ile kitu ilifanya nichaguliwe na watu wa Githurai kidogo ni kama tunakosa kuitimiza kwa sababu ya frustrations along the way.
Baadhi ya wakazi wa Githurai waliotaja kuhuzunishwa na taarifa za kujiuzulu kwa mwakilishi wodi wao wameelezea kuachwa nyuma katika miradi ya maendeleo ilhali walipewa ahadi kochokocho wakati wa kampeni.
Akienda kwa hizo ofisi zao kwanza, hizo ofisi zao sijui ni zao ama ni zetu, ati akienda huko akiitisha maendeleo anaambiwa ati zimefanyiwa.
Not getting any support and he feels that he cannot work to the constituent, because me personally, I didn't vote for him last election, sincerely speaking. So after election is when I realized, no, this guy has something good.
Hospitali ya Githurai Level 3, baadhi ya barabara, soko na uwanja wa michezo ni baadhi ya miradi ambayo wapiga kura hapa wanalia kukwama.
Wacha nikwambie, kuna nje iko na hapa hivi inaitangwa Shiro Road, huwezi pita. Unaona, huwezi pitisha hata mtoto. Huwezi pitisha mtoto kukinyesha, kuna kanga ni kama dumping site.
Governor Sakaja aliweka budget ya hii uwanja last year na akaambia MCA hii uwanja yenu tutawatengenezea, tutawekea carpet. So sisi tunashinda tukipusha MCA, mlituambia mtatengenezea uwanja, bado hatuoni uwanja yetu bado haijatengenezwa. So tutapusha MCA juu tuweze fikia governor, tutapusha kwa karibu.
MCA anapeangwa project moja kwa mwaka WDF. Na mimi yangu ya mwaka ya kwanza tuliweka lami barabara ya Sonic. WDF yangu ya pili bado niliweka lami barabara ya Masis. WDF yangu ya tatu ambayo inafaa kuwa imeanza, contractor amefika mahali akasema hataanza.
Gavana Sakaja katika mahojiano na Radio Citizen mapema asubuhi alisema kwamba anafanya kazi na wawakilishi wodi wote bila ubaguzi. Katika katiba ya sasa, wawakilishi wodi watatu wa kaunti tatu tofauti wamejiuzulu kwa sababu za kibinafsi au kutafuta cheo. Anatarajiwa kuwa mwakilishi wodi wanne kujiuzulu kabla ya muhula wake kutamatika. Wakati wengine watatu walitaja sababu za kibinafsi kujiuzulu, Mwangi amesema kujiuzulu kwake kunatokana na kutotekelezwa kwa miradi na changamoto nyingine za utawala wa kaunti. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.